Bana, leo tumefunga safari mpaka kwa mzee wa mashuka mwenye Yanga yake mwenyewe anasema kujiita hivyo. Lakini pia Young Africans nikukumbushe kwamba ametinga hatua ya robo finali CRDB Confederation Cup. Bana, kwanza mzee wa mashuka, mambo vipi bwana?
Aise, safi kabisa, niko poa kabisa kama kawaida, kama karambwanda.
Uko poa? Bana, wewe ni kila sehemu mashuka mashuka.
Huo ndio utamaduni wangu. Kwa hiyo ukisha kuwa na utamaduni lazima kwamba popote pale ulipo lazima shuka liwepo, kwa sababu huwezi ukajua utakutana na nani. Kwa hiyo kama hivyo nafikiri ningekuwa, kwa sababu leo nimetoka nyumbani kidogo nimesogea pembeni, ningekuwa nimeliacha sasa tungeanza kuhangaika kukutana na Ngwale hapa.
Uweze
Kwa hiyo na maana unapokutana na Ngwale lazima kwamba wewe umekamilika popote pale kambi.
kapiga shuka jekundu
Unasemaje wewe?
au jeusi?
Jeusi sawa, lakini jekundu wewe sana mganga kienyeji. Sitaki kuwa mganga.
Unataka kuwa mganga?
Sitaki kuwa mganga.
Bana, jana mmeingia hatua ya robo finali, watani zenu wameondoshwa na Mashujaa. Hii ni inaashiria nini kuelekea katika mchezo unaofuata tarehe 20?
Yaani tarehe 20 tunataka tuwaulize kwamba Jobe mmemsajili shilingi ngapi na mmemtoa timu gani? Yaani nane zinawahusu.
Goli 8 mzee wa mashuka sio ndogo.
Ujue kwamba sisi wananchi huwa tunapokuwa tunaongea vitu huwa tunakuwaga tuna mbambamba, kwa sababu sisi tulianza kuongea toka mapema kabisa kwamba tarehe 5 mwezi wa 11 tunatia mtu, tunampiga mtu kamba 5 na zikatokea. Kwa sasa hivi tena tunaanza mapema kabisa, tunaanza, tumeshaanza. So tunaanza, tumeshaanza kwamba tarehe 20 goli 8 zinahusika. Hutaki kubali, hutaki, yani utake ustake zitaingia, utake zitaingia, ustake zitaingia.
Goli 8.
Yani goli, yani wakae wakijua kabisa kwamba Yanga ameshaweka msimamo wake. Kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo? Msimu uliopita tumeenda kumpiga mtu sebleni kwake. Ushaelewa? Tumempiga mtu sebleni kwake. Sasa hivi anakuja sebleni kwetu. Ndio tunataka tumfundishe kwamba bwana, seble letu natakuwa yani kona zote uzijui. Sisi ndio tunajua kona zote. Kwa hiyo sisi tunataka tumwadhibie pale pale sebleni kwetu. Kwa sababu mimi ndo mwenyeji, yeye atakuwa mgeni. Kwa hiyo na maana naambiwa kwamba mgeni njoo, mwenyeji apone. Kwa hiyo ina maana sasa mimi anakuja, mimi naendelea kufurahi.
Mzee wa mashuka, mzee wa mashuka, nini kinakupa jeuri kusema kwamba goli 8?
Lazima, yani kinachonipa jeuri ni kutokana na usajili uliokuwa nao Yanga Africa Sports Club, ambao ina wananchi, yani ambao ina wanachama ambao ni hai. Yani ujue unapokuwa na mashabiki ambao ni hai, lazima kwamba uwe na cha kujivunia, kwa sababu wewe unajivunia tayari una yao yao. Unajivunia tayari yani unajivunia una Pacome. Unajivunia una Jobu. Unajivunia una Baka. Unajivunia una Diala. Unajivunia una Lomalisa. Unajivunia una Kibabage. Unajivunia una Aucho. Unajivunia una mtaalamu mkubwa ambao kwamba yani Mamelodi wamemtambua kwamba ni nani? Mkude.
Amkude.
Shaelewa. Alafu unajivunia una Aziz Ki, unajivunia una Maxi, unajivunia una Msonda, unajivunia una World Mzize. Japokuwa yani sasa hivi watu wanalikosea jina lake, anaitwa World Mzize.
Sio Clement.
Anaitwa World Mzize. Una World Mzize, mzee wa kuyatupia.
Hivi.
Top scorer wa CRDB Federation.
Nataka nikuulize hapa, Clement Mzize, World Mzize, tunamfananisha na nani pale kwa watani zenu?
Pale kwa kweli hakuna mtu wa kumfananisha naye kwa sababu yule ana kiwango cha peke yake. Sasa wewe yani kwanza yani Mzize kwa mfano ndo wakasema kwamba bwana tunaomba ndondo. Yaani tuseme tunamwomba kwamba tumtumie kwenye mechi zetu. Yaani kwamba yani ukimwangalia kwamba Saido anakaa nje, anaingia Mzize, World Mzize. Alafu ukiangalia Jobe anakaa. Yaani kwanza unaweza ukatoa wachezaji watatu wa ambao na alafu akasema Mzize asimame hapa.
Ukimchukua Funga Funga, Fred Funga Funga na Mzize.
Yaani funga, yani Freddy
Fred Funga Funga, yule Fred Michael wa Simba na Mzize.
yupi?
Fred Michael Funga Funga striker wa Simba.
Fred Michael.
Fred Michael.
Mimi kwanza kwa mimi Fred mimi simjui, mimi namjua Fred Vunjabei. Mimi ndo nayemjua hapa Tanzania.
Huyu striker ambaye amesajiliwa dirisha dogo.
Kwani kuna striker pale Simba?
Si Fred Funga Funga yuko pale, yuko na Jobe.
Yuko na?
Yuko na Jobe.
Hao wachezaji unaowasema ndo ambao kwamba kuna watu walitoka kama viongozi wakuu wa Simba Sports wakina Kaduguda wakasema hawa wachezaji waloletwa Tandika ukienda unawapata wengi sana. Yaani wale wauza mitumba wa Tandika. Yaani ukiwachukua wauza mitumba wa Tandika unawachukua unapata yani mtu mmoja unapata kina Fred kama 8. Yaani mtu mmoja unapata kina Fred kama 8.
Sasa kama Kaduguda mwenyewe kaongea akasema kwamba wachezaji hawa sio profile ya kucheza pale, hawa ukienda Tandika unawakuta tena zaidi ya hawa. Je, wewe utasemaje kwamba kuna funga funga pale?
Maana hamna.
Hamna. Ina maana kwamba ni patapotea.
Tunaweza
Kwanza ni kwa historia ilivyo ya Yanga Afrika na historia ilivyo ya watu wengine ni kwamba inapoanza kombe jipya, yani mtu wa kwanza kulizindua lazima awe Yanga. Wengine mtakuja kufata baadaye baada ya Yanga kukinainalo. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia kwamba mashujaa walisema kwamba hii hapa ya CRDB Federation Cup ni kwamba sio kombe la kusema kwamba Simba ende kanyang'anyile kule, kwa sababu tayari ni watu ambao kwamba zama zao ziisha, kwamba hii ni kombe jipya. Kwa sababu ukiangalia NBC Premier League ilivyoanza tu kwamba mtu wa kwanza kulichukua ni Yanga Afrika na mpaka leo ndo analitetea. Hakuna mtu ambaye amejua ladha ya NBC Premier League mpaka dakika hii, ni Yanga tu peke yake. Kwaona hiki kikombe kilichoanzishwa na CRDB tunasema kwamba sisi lazima tuwe wa kwanza kukichukua, na sisi tutakuwa kupata ladha ya kupata milioni 600 tutaiweka kabatini pale. Kwa hiyo tunachukua sasa, tunachukua ligi kuu, tunachukua CRDB. Kwa hiyo tukivichukua vyote watatukoma.
Kwani ligi kuu ndo tayari mmeshachukua mzee wa mashuka?
Ligi kuu tayari imeisha. Hii ligi imeisha tayari, kwa sababu yani niisha nakwambia kwamba nakupa za ndani. Za ndani kabisa kwamba tayari TFF wameshakaa na bodi yake ya kina nani wale wameshaliandika kombe kabisa tayari. Yanga Africa Sports Club bingwa mara tatu mfululizo 23 24 lishaandikwa kabisa. Kwa nafikiri sasa tunabishana nani hapa Tanzania?
Hamna.
Hii Tanzania kwamba atakaye kuja kutupinga sisi wananchi kusema kwamba hamstahili kuchukua ubingwa ni nani? Sisi ndo Yanga na sisi ndo wananchi, sisi ndo wenyewe wenye kombe letu. Kwa hiyo na maana tunachukua mpaka 2030, tuseme kwamba bana yeye sasa hapa 2030, je, tumwachie Mtibwa au tumwachie EF? Kwa sababu hao mwingine tukimwachia anaweza kaja katuharibia CV zetu huko mbele.
Sio kwamba mnamwachia mtani bwana.
Mtani tukimwachia atakuja kuharibu CV. Asa wewe umwachie yule kwanza yani nataka nikwambie kwamba yani tufanye kwamba sasa hivi Yanga kakaa pembeni kidogo, kasema kwamba bwana kwenye ligi nakaa pembeni. Sasa tunawacha Simba na EF, yani pointi zetu tunazichukua, EF anakuwa bingwa.
Ihefu anakuwa bingwa.
Yani sisi Yanga tuchukue pointi zetu tuziweke pembeni. Alafu tuseme kwamba kwenye ligi tayari sisi tumefanyaje, tumekaa pembeni, tumetoka. Alafu sasa tunataka kwamba mlioendelea kila mmoja baki na pointi zake, alafu watu wachukue ubingwa, EF anakuwa bingwa. Alafu wa pili Azam, ndo wengine wanafuata.
Bwana, jana tujamshuhudia Pacome Zouzoua. Jeshi yao yao hayupo pale, ni kuelekea tarehe 20 au vipi hii?
Huo ni mtego. Yani ujue nani majeruhi?
Sio kwamba majeruhi.
Yani ujue jana tumetest mtambo mmoja kwamba uko fiti. Khalid Aucho. Ushaelewa? Tumetest mtambo mmoja. Sasa na kwenye wakati tunakuta na Singida kesho kutwa Jumapili tutatest ile mitambo miwili. Nayo dakika 5 5 tu. Alafu tarehe 20 tunataka tuwaeleze kwamba Jobe mlimsajili kwa shilingi ngapi au Jobe alitoka timu gani.
Ndio mnakwenda kwa.
Yani